Salama kutokana na changamoto ya muda mrefu ya kutumia maji yenye magadi. Hiyo ni licha ya mtandao wa maji ya bomba kuwepo kwenye kijiji chao. Kutoka mkoani Kilimanjaro, mwanahabari wetu Jabir Johnson akiona taarifa ifuatayo.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wanakijiji hao wanasema maji yenye alkali nyingi yamekuwa kikwazo cha shughuli zao za kila siku, ikiwamo kilimo. Mazao kama migomba, mboga mboga inadumaa inapomwagiliwa maji hayo ambayo kwa namna moja yamekuwa kikwazo cha maendeleo. Licha ya serikali kupeleka mtandao wa maji kwa njia ya bomba, lakini maji yamekuwa yakitoka kwa nadra, ambapo huchukua siku 6 hadi 10 kwa maji kutoka, hali ambayo imewafanya kufuata maji umbali mrefu.
Maji ya kisima hayo ndio tunayataka sana sana. Maji ya kisima huwa yanatumika kwa mfano kama kunyeshea mashamba. Mfano ukijaribu kuangalia pale mgomba ule, kwa mfano ningekuwa na maji ya chini. Napiga tu maji yangu mimi nanyeshea migomba. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Wacha migomba, mboga kama hizi.
Tunaweza tukakatikiwa na maji zaidi ya wiki 2, wiki moja, tunakuwa na uhaba wa maji, na tungekuwa na vyanzo vya maji vya, kwa mfano maji ya kisima yangetusaidia pale mahali ambapo maji yanapokatika, basi tungeyatumia yale, lakini unakuta na visima na vyenyewe maji ndio hivyo ya chumvi.
Ni kweli tuna bomba, lakini hizi bomba zenyewe zinakatika wiki 2, wiki 3, saa nyingine unaenda Kilula kingine unakuta hamna maji. Maji ya kisima kwa kweli hayafai kwa sababu yana magadi. Kama yatachimbwa kina kirefu, yawezekana yakatufaa katika pia kulima.
Afisa mtendaji wa kijiji cha Makiwaru chenye wakazi 3425 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Jackson Moye anakiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kwamba bado serikali ipo mbioni kuimarisha mtandao huo wa maji ya bomba.
Tuna mabomba ambayo ni Magadini Water Makiwaru Supply ndio yanasambazia maji huku, lakini kuna kipindi cha kiangazi maji yanakuwa ni kidogo na changamoto ya maji inaingia. Watu wanabidi kufuata maji vituo vingine au kuchota maji labda nyakati nyingine za usiku au jioni pale yanapofika.
Hata hivyo, juhudi za mwanakijiji mmoja mmoja ndio zimekuwa zikipunguza adha kwa kiasi ya kufuata maji safi na salama umbali mrefu, kama ambavyo Eric Salema alivyopambana kuchimba kisima chenye mita 90 ambacho kimeanza kutoa maji safi na salama akishirikiana na wadau wengine nchini.
Upatikanaji wa maji umekuwa ukisuasua. Inaweza ikapita siku kama siku zaidi ya 5 hatuoni maji, lakini kupitia mradi huu tunakwenda kutatua changamoto hii.
Unapochimba maji kuanzia mita 0 kwenda 20, maji ukayapata, hayo maji yanakuwa sio maji safi na salama. Lakini kadri unavyoshuka kwenda chini zaidi, maji yanazidi kuwa ni masafi na salama zaidi.